Masala ya mbwa anayewekwa nyumbani kwa sababu au kwa malengo yanayojulikana. Mathalan, mbwa anayewekwa kwa ajili ya hirasa, ulinzi, au anayewekwa kwa ajili ya mifugo au kwa ajili ya mawindo. Hawa sampuli mbili au tatu ya mbwa hawaingii katika hii hukumu ambayo tumezungumza. Hii hukumu tunayozungumza ni hukumu ya Muislamu kuweka mbwa ndani ya nyumba yake pasina dharura yoyote wala pasina haja yoyote. Ni kwa sababu tu ya kujifananisha na kufar, ni kwa sababu ya kujifananisha na watu wa kimagharibi, wale wa nchi nyingine kule Ulaya na nchi zingine, ambao ndani ya majumba yao kuna mnyama anayeitwa mbwa ambaye ni pet, na huwa anapewa jina lake, huyu fulani na yule anaitwa fulani na huyu anaitwa fulani, aitwa kwa jina lake pale, wanacheza naye, analala naye na analishwa na anaangaliwa kama mwanadamu ndani ya nyumba. Huyu ndiye ambaye aliyekuja katika mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam. Ama mbwa anayemtumia Muislamu kwa sababu ya dharura, huyu ni mbwa aina nyingine na hukumu yake ni hukumu nyingine. Imekuja katika hadith ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam bisanadin sahih, man iqtana, fi riwaya man akhadha au man ittakhadha, man ittakhadha kalban au man iqtana kalban illa kalba saydin au mashia, yule anayechukua au anayejifanyia mbwa ndani ya nyumba yake isipokuwa mbwa aina mbili, illa kalba saydin, mbwa wa kuwinda mawindo, au mashia, au mbwa wa kulinda mifugo. Mbwa aina mbili. Kwa hivyo ni mbwa wa kuwinda wa mawindo au mbwa wa ulinzi. Mbwa hawa aina mbili. Mtume alayhi salatu wasalam anasema mbwa mwingine yoyote asiyekuwa na kazi hizi mbili, kazi za kuwinda wanyama na kazi za ulinzi, mbwa mwingine ya aina yoyote, Mtume alayhi salatu wasalam anasema Muislamu anayejifanyia mbwa mwingine wa aina yoyote mbali na hizi kazi mbili, naqasa min amalihi kulla yawmin qiratan, kila siku mwana Adam huyo anapunguziwa katika thawabu ya amali yake sehemu ya qirat mbili kila siku. Kwa hivyo Muislamu anayejifanyia mbwa ndani ya nyumba yake, mbwa wa pet, yule mbwa wa kulea nyumbani, apewe jina, ulale naye, uamke naye, kama wanavyofanya wale kufar, tashabbuh bil kafara wa bil mushrikin wa bi ahli al milal al ukhra, kama wanavyofanya baadhi ya Waislamu leo. Atoke na kijibwa chake asubuhi, amekifunga kamba, anatembea na suruali fupi, ashakuwa mzungu, tembea namna hiyo, anapiga mbinja, tembea naye. Muislamu, kijana wa Kiislamu, nyoa chinja, vaa ki-t-shirt na kisuruali chake kifupi, alafu atembee na kijibwa chake. Kwa sababu gani? Ameona katika sinema wale jamaa kule wanavyofanya, na yeye akaona ngoja na mimi vile vile nifanye, tuonekane na sisi tumeendelea kama wale. Ati hayo ni maendeleo. Mtume alayhi salatu wasalam anasema Muislamu anayefanya kazi hiyo, naqasa min amalihi, yani min thawabi amalihi, naqasa min amalihi kulla yawmin qiratan, kila siku unapunguziwa thawabu ya qirat mbili. Qirat ni uzani na kiasi gani? Allahu a'lam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua zaidi. Qirat katika hadithi hii ni uzani wa aina gani? Zimekuja kalam ahlul ilm fi hadha mutabayina, kauli zao ni mukhtalifa fi hadha, hatuna haja kuingia ndani kutaja hawa kauli wamesema hivi na hawa wamesema hivi. Almuhim, Allahu a'lam bil murad min hadha alqirat, lakini muhimu Ni Muislamu ajue kwamba Muislamu anayejitengezea mbwa mbali na zile kazi mbili, basi kila siku Mwenyezi Mungu anamuondolea thawabu ya hizo qirat mbili kila siku.